Mwanafunzi wa gredi ya 7 amekamatwa na polisi kwa madai ya kuwabaka vijana wenzake katika shule ya Nyakiaga, kaunti ya Muranga. Kulingana na taarifa ya polisi, uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na tabia ya kijana huyo baada ya wazazi kupaza sauti zao. Erastus Kibon anaarifu.
Ni kupitia vilio na lalama za wazazi ambao baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakilalamikia tabia ya kijana huyo vilipelekea polisi kujuzwa na kupelekea kukamatwa kwake. Kulingana na wazazi walioandamana, wamemlaumu kijana huyo kwa kuwalawiti wenzake huku akiwatishia maisha.
Amekuwa akiwaitisha pesa, anawaitisha mafuta, sukari, mpaka anawadhulumu na kisu. Kuna kisu ako nayo kwa deski yake, anawaambia watawadunga.
Wazazi wamedai kuarifiwa na watoto wao kuwa kijana huyo wa miaka 17 amekuwa akitekeleza hayo nyakati za usiku huku akiwatisha kwa kisu.
Kuna kijana alikuwa anadhulumu watoto kwa darasa na anawekea hapo kisu, anawadhulumu sexually. Hata hii ingine ya kushida akiwaitisha vitu, uniletee hii, uniletee hii, na watoto akichukua hatua kuambia mwalimu, hakuna hatua hata moja anachukua, anaambiwa aache hiyo mshene.
Kamanda wa polisi wa utawala wa Mathioya pamoja na afisa mkuu wa elimu sehemu hiyo walithibitisha kisa hicho huku akipata wakati mgumu kutuliza hasira za wazazi.
Na tumesema ya kwamba tunataka mkuje ile Jumatatu, mkikuja tutaongea, tutasemezana na tutapata suluhisho. Hiyo ndio ilikuwa ombi langu kwenyu. Lakini sasa sikia, okay, fanya hivi, wacha sasa mimi niseme hivi. Tukisema ya kwamba hakuna shule, ni watoto ndio tutakuwa tunafanya nini? Tunawaharibia na mtihani.
Watoto hawana hatia, munisikize, watoto hawana hatia, watoto walimu hawana hatia. Na, najua pahali mmelenga, na nimechukua notes zangu, nitaenda kwa ofisi zingine kubwa kuelezea Nyakianga inaendelea namna gani, na watanisikiza. Kwa hivyo wacha tuweke amani kwa wakati huu, tulete watoto hata kama ni Monday.
Mwalimu mkuu aliondolewa akilindwa na polisi huku wazazi wakitaka haamishwe. Kijana huyo anazuiwa katika kituo cha polisi cha Nyakianga akisubiri kufikishwa kotini Jumatatu asubuhi. Erastus Kibon, KTN Wikendi.
Kwa kweli ni taarifa.